Ikifika jioni tu nitumie mimi na mambo yangu nitakuwa niyafanya. Ila kama hujanitumia hela yangu, mimi sitaki suti. Nakuja nachukua mashine.
Mashine?
Maisha TikTok mitandao ni kweli au ni ndoto ya mwandao? Cheza cheza usiku mchana ni rahisi lakini mzigo sana. Maisha TikTok mitandao.
Kwa sababu mwisho wa siku nimekuuzia kitu changu bei ndogo, alafu tena hela yenyewe nataka unilipe unavyojisikia mwenyewe. Sawa. Jitahidi unitumie.
Perfect Mix.
Kaka, unakuja unajielezea elezea, mimi sikuelewi. Mimi nataka gari yangu mzee. Msamaha unahusiana na nini mzee? Ulivyokuja kwa upole hapa, oh bro nini nakurudishia. Sioni gari, mimi nataka gari, unaniambia bei za msamaha. Mimi sikuelewi bro. Gari yangu naipata vipi?
Lakini brother, mimi sina kuelekeza.
Awe jichekeche, sikiliza, sikiliza. Jichekeche uniletee gari yangu. Lile sio shamba la ulisi, ile gari bro. Afu unakuja from nowhere tu, oh nini nisamee, msamaha unanihusu nini? Eh? Wanasema mdaiwa afungwi, ila mimi nitakufunga awamu hii.
Usifike hivyo brother.
Ah! Wewe unazingua. Hapa mmekuja kwa upole. Eh? Oh nataka gari ninarudisha, kipo wapi? Niletee gari yangu mzee. Mimi nataka gari. Tena nikikufunga hamna cha zamani, hamna cha yani nakupoteza kabisa. Naonekana sio dunia hii. Nyinyi mnazingua vijana nyinyi. Mambo gani unaleta mzee wangu? Ah. Letee gari yangu hapa ndo tutaelewana. La sivyo tutakuja kuonana wabaya. Tutagawana majengo ya serikali, nakwambia kabisa. Mimi nimemaliza. Hapa nataka mje wote wawili ili niwafunge wote mkae ndani.
Blaza.
Ili kesi ndo itanoga. Ila hivi hivi itakuwa hapana na kuonea. Hapa kinachotakiwa uniletee gari yangu na mwenzako aje hapa. Nimemaliza mimi. Mambo gani? Wewe fanya mpango uniletee gari bro. Mimi nishamaliza, sina maneno mengi. Eh, ipo hivyo yani. Kwa sababu ninahitaji mambo ya kijinga.
Na ndugu zangu bwana, mimi japo nilichowaambia.
Ndio.
Lakini sasa bwana, ndugu zangu wewe, leo naona kinyonge sana.
Ah, leo mwanangu mtaani ishu hamna kabisa. Yaani hadi tumekuja kusimama hapa.
Njaa baba tu.
Njaa ndugu yangu, bovu kuja kwanza.
Ishu hamna kimaisha.
Haya uje kutuungia wewe.
Tuingie wapi? Mimi sina maisha wazee.
Ongea na maisha yangu.
Mimi kama nyie tu tunapambana.
Oi, mwanangu lako ngumu wewe.
Lake mshikalo.
Ah wewe.
Lake meshikana.
Samahani, samahani, samahani kidogo. Sawa dau. Bwana, mimi leo sijaja vizuri kivile.
Naonekana tu.
Yaani uko kucheka kwenyewe nimekuja kucheka hapa. Mambo ambayo yananisibu mwanangu. Yaani kama kipaza sauti kingepatikana niambie Tanzania nzima. Niwaambie ulimwengu nayopitia mimi.
Sasa achana na mambo ya dunia. Anzia na hapa kijiweni tu kusoma na hapa kijiweni.
Sisi wanao.
Yaani tukinyoka hapa uko mbele utafika tupe na
Nyoka, nyoka.
Unajua mwanangu, nimeoa mwanamke kimeo.
Ah.
baba. Aitwa Lusita Shengesha.
Shengesha.
Hiyo.
Kwa mcheke, wala mje isemie.
Ah.
Ah, fresh.
Hamna. Sio na kucheka.
Sasa mbona kama mnachukulia poa tena wanangu. Fresh.
Acha tuchemani.
Na je, rafiki na level tutafika, mtakutana nachokisema. Mimi naongea sometimes kwa ajili ya experience. Sio kwamba mimi nateseka kivile, lakini nawafundisha tu wadogo zangu wakati mwingine muwe mnaelewa.
Usilalamike sawa, tusamehe, tusamehe. Tusamehe.
Ah, kwangu mimi nateseka.
Sema ujue nini? Wewe usiwaze wala nini? Kila kitu Mungu anakuletea kwenye maisha lazima akupe na ukombozi wake tu, tatokea tu.
Ah, mwanangu kama umeota mwanangu.
Eh.
Juzi
Ehe.
kuna jirani yangu mmoja kanipigia simu.
Ndo vitu vyangu hivi.
Nakutafuta nakutafuta haupatikani, uko busy sana.
Yes, watu.
Nikamwambia jirani, nimekuja kuitika wito. Jirani kila nikimwangalia naona kama mbona kama jirani kanasa huyu yani.
Nyumba ya pili bwana.
Pili hiyo.
Mbabili mtoto wa kishua. Ah, nikasema hapana. Huyu jirani mbona simuelewi?
Ndio.
Sasa hicho nishangaza jirani mwenyewe, unajua ile mtoto wa Kimasai. Ongea naye kwa wasiwasi, yani naangalia kushoto kulia.
Takula.
Masuala ya sime tena unajua yale.
Yero, Tumai.
Bye.
Ah, wewe ulikuwepo, kama ulikuwepo mwanangu.
Takula ng'ombe.
Mimi kabisa sasa niwe mpole nikanyongea hivi. Si nishamuelewa, nishaelewa anachokitaka ni nini.
Ndio.
Mtoto mwana kanitamkia, "Bwana mimi nimekupenda PM." Nikamwambia ah, lazima nilinde brand mwanangu. Nikanyongea kwanza. Jirani, nimekuelewa.
Mama ananiua.
Nikamwambia jirani, nipo hapa. Lakini swala lako nalifikiria kwanza. Kwa mwanangu, mchongo uliopo hapa ni kwamba yule mtoto kanasa.
Ila
Sasa kabla ya kumkubalia nikasema mwanangu, wenyewe washirikishe wadau tuone tunafanyaje. Unajua mimi sitaki kukosea mara ya pili. Kila siku unajua kulialia hapa inakuwa uongo.
Sahihi sahihi.
Mwanampotevu. Ikawaje na simu yangu?
Aisha, shukuru Mungu kwanza mimi nimerudi hapa ujue. Yaani ningefika hapa huu, inabidi mshukuru bwana ndugu yangu karudi hai.
Nishukuru Mungu nini sio malengo Kidi.
Unaipata kwa mimi ningekuwa naniambia Aisha mimi ningeondoka, ningerudi hapa. Sio maana nimerudi.
Lakini sio malengo eh.
Sio malengo wapi Aisha? Ilitokea tu majanga, changamoto zilitokea. Kwani wewe siku ile gari hivyo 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 matatizo pale, wewe ulikuwepo mwenyewe umeshuhudia mchezo mzima ulivyoenda.
Ndio nilikuwepo.
Sasa tunashukuru Mungu mimi nimerudi hapa. Yaani nisingekuwepo sasa hivi ungesikia kwa matanga huko nje.
Ukawa wapi siku zote?
Yaani tumerudi pale Aisha, gari hatujaikuta. Na hapo sasa hivi ninavyoongea Medi kakamatwa.
Kwamba pale gari haipo?
Hatujakuta hivi tumeondoka pale mimi nimerudi. Sakata ilivyotokea nimerudi gari haipo.
Msubiri bana wewe.
Sasa hata picha uioni bwana.
Kwa hiyo mliacha gari pale na funguo?
Kila kitu. Yaani mrudi pale chuma haipo hapa nyuma nakwambia msala Medi kakamatwa. Yaani hapa sasa. Yaani wewe shukuru Mungu mimi nimerudi niko hai. Hapa tambo lako nimekuletea ili hapa ushukuru Mungu. Sasa wa kwanza kufika hapa anaanza kulalamika, mambo yanakuwa mengi Aisha.
Kwanza asante cha kwanza, cha pili pole sana. Sasa mmeachaje gari pale na funguo Kidi wewe jamani?
Nishapoa. Haya kuhusu Aisha. Sasa kada ishatokea. Sasa kinachotokea hapa mimi nishaharibu. Ndugu yangu kashakamatwa. Mimi hapa kuna mazingira fulani bidi niyafanye ili mpaka sakata litulie mimi ndo ni au hilo nitakuwa hilo nimekwambia wewe. Kana moyoni limezee. Zote natoka hapa tena nasikia kwa majirani kwa nani mara kwa nani, mimi sitaki mambo hayo.
Sasa nitamwambia nani?
Ah, utamwambia nani nyinyi mna maana mkiwa kuna vijana vya kusuka suka si mnaongea maneno kama hayo.
Kidi leo mimi sina maana. Singekutangazia simu yangu nikaa nusu ngapi?
Siongei sana.
Ndio una wasiwasi hivyo na wewe. Sasa hapa atakuja nani?
Sasa wasiwasi ndo akili. Mimi nishakupa tambo. Hilo jambo lingine mimi nitarudi nitakuja kukwambia.
Sema Wamasai, katika experience yangu mimi, Wamasai ni watu ambao wamenyoka sana. Kwa mimi tu nakushauri yani kwa ule msala ambao umejiingiza sasa hivi unalalamika hapa na kuomba jamani, kama tutampata second chance hiyo tumie vizuri.
Kwa mimi nimekuelewa mwanangu.
Ndio.
Lakini sasa mwanangu, unajua wale ukishawapenda wale wana tabia moja ya kupandisha moli.
Hapo hapo.
Ndio kwenye changamoto.
Alafu mwisho wa siku kaja kanileta pigo gani unajua?
Wana sheria zao.
Sio nataka nikupeleke kwetu Umasaini. Sasa hapo inakuwa hivi mwanangu, unajua yeye mnanifariji tu.
Tunakupa na ushauri.
Nakupa na ushauri.
Ila mwisho wa siku mimi tunaanza kitu kimoja. Hivi kwa mfano mimi yule mwanamke kwa nini anielewe mwanangu? Au kwa sababu ya ufupi wangu mwanangu?
Naweza kwa sababu amna, so fupi.
Haina sababu.
Wanawake, unajua wanawake ni watu ambao hawaliziki. Hata apewe nini hawezi kuridhika. Mwanamke atakaa na mtu mwenye pesa atulizika, atakaa na mtu ambaye hana pesa atulizika, atakaa na mtu mchawi mganga atulizika. Kwa hivyo hivyo tu.
Au ukisema ndevu labda ndevu sipo fresh yani.
Au unaweza ukatoa kawa kipaa pia akakwambia oh, ambao wana vipa, hana ndevu, hana hela. Au wana mikosi.
Poa, mimi nilichogundua hapa tujaribu bahati kwa Masai, inawezekana mambo yakawa fresh.
Hapo ndo umeongea point.
Masai sio bahati, kama unampenda anakupenda.
Ana mapenzi ya kweli Masai.
Sasa wanangu, mimi naona tufanye jambo moja. Mimi bwana yule mama akaniambia bwana, muda na saa yoyote ni kama nipo tayari tunaenda zetu wapi? Arusha. Kwa wazazi wake tukafanya mipango mingine. Sasa siwezi kuingia mkenge kwenda peke yangu. Siwezi kuwaacha wanangu.
Atakukamata wote bwana.
Sasa mimi naenda kumpanga na mwalimu nasikiliza. Nikifika kule mimi sitaki kutobolewa masikio, sitaki kuchunga masuala mang'ombe. Naambia mimi Natumia elimu yangu kuendeleza mji wa Kimasai. Au nimekosea mno?
Hiyo nayo.
Sasa hapa wewe tukienda kule, wewe una cheti chako, certificate ya tour guide nini?
Ondoa hofu.
Tukienda wewe cha kufanya fukuzia dili la kwa tour guide.
Yaani hilo vyeti vyangu si lazima nikaviandaa.
hapo Au mwanangu wewe unafanana nao wale. Kwa hiyo unapanda basi unatangulia kule kwa Masai no?
Si mrefu.
Wewe si mrefu na nini na. Au basi wewe unakuwa mdogo wangu, si ndio? Unani escort. Wewe hautaenda wewe.
Wabaki kwanza.
Huyu abaki kwa sababu gani?
Mimi nakwenda. Huyo mama hiyo hiyo. Lete ng'ombe ngamue maziwa.
Maisha TikTok mitandao, ni kweli au ni ndoto ya mwandao? Cheza cheza usiku mchana, ni rahisi lakini mzigo sana. Maisha TikTok mitandao, ni kweli au ni ndoto ya mwandao? Cheza cheza usiku mchana, ni rahisi lakini mzigo sana. Maisha TikTok mitandao, ni kweli au ni ndoto ya mwandao? Cheza cheza usiku mchana,